Mungu amekuahidi atakubariki. Anachelewesha, Mungu akichelewesha baraka yako, anakuambiaje? Mungu namwamini, alikudanganya. Hebu umesha kuwaza Ibrahimu miaka 75 anapewa ahadi, nitakupa uzao. 75. All the way kutoka 75 mpaka 100. Hapa katikati kuna washauri wangapi? Wengi, miaka 25 ni mingi. Mungu mbona hivi oya, kuna wale wazee wake. Mzee mwenzangu, hivi ulimsikia Mungu kweli au ni mawimbi? Wazee wenzie hao. Jamani, Ibrahim anakaza, nilimsikia Mungu. Mzee wake, rafiki yake mwingine anamwambia, kaka Ibra, hivi ilikuwa ni Mungu kweli au ni ndoto? Kaka Ibra anakaa anawaza, hapa anasema nilimsikia Mungu. Si ndio? Ah, ndugu zake, Dingi, umezeeka sasa, vipi huko? Mbona hatuoni matokeo? Anasema nilimsikia Mungu. Usiishi kwa kufuata maneno ya watu. Wanadamu wana maneno, Mungu analo neno, msikilize Mungu. Nakwambia, si ndio? Right, kama Ibrahim angesikiza watu angesema Mungu umenidanganya. Mungu mbona hutimizi ulichosema? Mbona ahadi zako ni za uongo? Lakini Ibrahim alisema katika namna yoyote ile nalimsikia Mungu. So ijapochelewa ahadi yake siwezi kuvunjika moyo. Kwa nini? Nalimsikia Mungu. Matatizo yanakuja kutuhamisha ufahamu wetu, tusimwangalie Mungu, tuangalie matatizo. Mungu amesema juu ya Tanzania, Mungu amesema niko juu ya Tanzania. Matatizo yanakuja, tusemeje? Mungu amekuwa muongo, mbona Mungu ametabiri mengi, mbona Mungu ametuagiza mengi, mbona hatokei? Wewe, matatizo yanakuja kutuondolea focus yetu. Tusimtazame Mungu, tuangalie matatizo. Hata kama dhoruba ikija kubwa kiasi gani, ahadi ya Mungu ni ile ile. Macho yangu yako juu ya Tanzania, nitaisaidia Tanzania. So hata kama kuna dhoruba, tusitazame dhoruba, tumtazame nani? Mungu. Mbona nimetabiri vitu vyatokea? Mungu ulinidanganya. Wewe wa kwanza Ibrahim, Yeremia. Yeremia alitabiri mara nyingi, alafu Mungu hajatimiza hata moja. Kwenye Yeremia 7:20, Yeremia analalamika, anasema Mungu umenihadaa, Mungu umeniambia uongo, ni kama nimeonekana mimi ni muongo, nimetabiri kwamba utafanya na hujafanya. Yeremia anakata tamaa, anasema sitaongea tena ukinituma. Hapa mbele hapa anasema hivi, lakini nikijaribu kunyamaza ni kama moto unataka kuwaka unawaka kwenye mifupa yangu. So acha tu niseme. Akaendelea kusema miaka ilipotimia mbele mingi mingi mbeleni, ahadi za Mungu zikatimia. Sema amen. Ngoja nikupe unabii kidogo hapa.